Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Yeah,
By the way, umepoa sana.
Asante.
Stage ndio hiyo Wasafi Festival, nafikiri for the first time hapi unaenda ku showcase, unaenda kuonesha balaa. Umejipanga vipi kwenye hilo?
Sasa kwenye kujipanga hapo ndugu yangu, kwa kweli niseme tu nimejipanga vizuri kwa sababu competition ni kubwa. Kumbuka mimi ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie nifanye vizuri zaidi. Yes.
Hii ni mara ya kwanza pia kwako na unapata experience ya wasanii wengi, kina Platnumz hapa, sijui kina Chege malejendari pia wapo katikati, kina Mr Blue. Pengine inaweza kaifungua njia na ma collaboration na makazi na nini. Umeiwaza hiyo ukichukulia kama fursa labda
Yes, na nimeitumia vizuri. Yes, nimeitumia vizuri tayari. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
kwamba kwa leo tu tayari ushatengeneza mazingira?
Yes, kwa sababu hizi opportunity huwa hazitokezi kila siku. Kwa hiyo ukiipata lazima uitumie, kwa sababu kuna siku utakumbuka, oh, nilikutana na fulani alafu imetoka hii. Yes.
Sound yako watu wengi wanaikubalia sana, wanakubali kwamba hapa na sauti fulani kama ina mtetemesho hivi. Kidogo tukisikiliza sisi wengine kuna muda
Asante, nashukuru sana.
mazoezi yale au Mungu kabariki.
Of course ni mazoezi. Mazoezi yanaweza kufanya sauti yako ika sound yani tofauti sana na ambavyo hata wewe mwenyewe uli expect.
Umefikiria kwenye mambo ya utimu, kwa sababu obviously leo tumekuona kwenye swala la Wasafi, pengine app inawezekana kuna vipingamizi kapewa labda ama nini, ama labda ikitokea swala jingine app kidogo inakuwa ni ngumu kwa yeye.
Kama nini? Hivi mmenipata, nimekuwa invited na nimekuja. Kiukweli kwanza nimejisikia vizuri kupokea kukuwa invited na Wasafi. Nimejisikia vizuri sana na nimekaribishwa kama mwanafamilia, so it was good. Good, very good, yes.
Ukiwa kama msanii wa kike, msanii mwenzenu wa kike juzi kati tu hapa alionyesha upendo, Zuchu alimzawadia Anjella gari, nimeona ndo rafiki yako hapa mnatembea na nini. Kwanza ulijisikiaje?
Kwanza kabisa ilini surprise, lakini pia nikasema kafanya kitu kikubwa sana, anahitaji kupata pongezi ya hali ya juu kwa sababu wanawake tumekuwa tukichukuliwa kwamba hatuwezi kusapotiana, lakini mimi kitu alichokifanya kwa kweli kilinigusa sana tu, yani popote pale alipo Zuchu akawa akijua kwamba ana maua yake mengi sana kutoka kwangu. Nilijisikia vizuri sana sana na nilifurahi. Unajua ukimgusa mtu hujui ni watu wangapi umewagusa nyuma. Kwa hiyo hata mimi alinigusa pia, kwa kweli nilifurahi sana na nimejifunza kitu pia kutoka kwake. Though kwamba ukiwa na nafasi usaidie wengine, maana mtu mwingine hapo angetaka mpaka nikufanyishe labda kitu fulani then ndio nikupe. Kwa hiyo mimi nimependa sana. Yes.
Sema neno kuhusiana na tuzo za TMA Awards.
Nashukuru kwa hizo nafasi ambazo zote nilisubmit tumepata. Nashukuru Mungu. Kikubwa ni kupiga kura kwa sababu mashabiki zangu wana nafasi kubwa sana ya kunifanya nishinde. Yes, kwa hiyo mimi nawategemea. Kusubmit huko kote, najua kwamba tukikosa tatu tutapata hata moja, tukikosa mbili tutapata hivyo, yani vyovyote. Yes.
Basi hapa mimi nikuache ukazi zako ukaburudike ukaenjoy, na katika kitu ambacho pengine naamini mashabiki wako watakuwa wanakusubiria uambie hapo umekuwa msiri sana. Sawa, ndo wasanii, lakini ndo utuambie chochote kuhusiana na ubavu kidogo.
Babu.
Wa shemeji.
Shemeji yupo. Shemeji yupo, amejaa tele. Wakati ukifika kumleta mbele mimi nitawaambia. Nitawaambia shemeji yenu huyu hapa sasa, msimsumbue sumbue. Shughuli ishe. Yeah.
Ni msanii mwenzako.
Sasa hayo utajua mbele ya safari.
Ila kwenye industry
Yes, of course.
ni meneja anahusiana na wasanii.
No, sifanye hivyo. Mimi nimeshakwambia ni surprise. Wakati ukifika tutaliongelea tena kwa urefu zaidi. So
Watu wanahisi wasanii wa kike hamsapotiani. By the way, hebu tuambie ukweli, huwa hamsapotiani kweli mpaka mkikutana au kuna simu za chini kwa chini mnaambizana wenyewe?
alafu mimi nahisi unajua kila mtu ana management yake na kila mtu ana ufanyaji wake wa kazi. Lakini pia kila mtu kwa nafasi, unajua mtu akishaonekana tayari anakuwa very busy. Umeona? Kwa hiyo kuna wakati unaweza kusema fulani hataki kunisupport, kumbe hapana, naye amebanwa tu na majukumu yake. Na hizi ni mbio. So wakati mwingine tuwaache watu wakimbie, watu wafanye kazi, wa feel free. Yes, sio kwa sababu labda umemtafuta leo unatengeneza chuki kwamba kwa nini hajafanya kazi na mimi leo. No, unampa mtu muda, usimjudge kwa haraka kwa sababu Sio kila mtu anaweza kukuonyesha nia ya kutokutaka kufanya kazi na wewe hapo hapo. Mwingine unakuta anataka lakini time. Yes.
Kuna kipindi katikati ulitoa wimbo wa inspiration ya mwanamke, mateso fulani na nini, ulifunza sana kina mama ule wimbo, like kuna mateso mnapitiaga wapi na inawezekana una cover sana huko. Ushapitia magumu huko nyuma?
Yes, of course mimi nimepitia maisha magumu sana, lakini so far namshukuru Mungu kwa hapa nilipo. Ya, kila siku huwa naelezea watu ama najaribu kuelezea vitu ambavyo vinanihusu ili watu wajifunze. Lakini ukweli ni kwamba mapambano wanawake wanaopitia ni makubwa sana sasa wanao kuwa masingle mama. Kwa sababu mimi pia nimelelewa na single mama, japo kwa bahati mbaya sasa hivi hayupo. Pengine angekuwa anashuhudia hata mafanikio yangu, hata haya madogo tu niliyoyapata, angekuwa anajivunia kwamba da, nimepambana mwenyewe, huyu mtoto leo amefika hapa. So yeah.
Mashabiki wako kutoka Bongo 24 wanatamani wapate intro yako Bongo 24, utupe kidogo ladha.
Hatuachani kamwe, ngo, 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 ngo. Hatuachani kamwe, ngo, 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 ngo. Moyo umeujaza nafasi, wengine siti hawapati. Mafoto foto Snapchat, yeah. Pendo la tembelea chaki, penzi mashallah lina mfano, liko nganganga kamili kado, ndo kwanza enjoy ubala wako, so tuliza boli mimi wako. Huyo wa kwangu mimi sasa.
Shout out to you.
Thank you so much.
Kuna ile ya Sitaki Marafiki nao no my.
Okay. Sitaki marafiki, siwataki ngo. Sitaki wanafiki, sitaki watu feki. Mwambie walonishiti wakaniumiza roho. Sitaki wanafiki, sitaki watu feki.
Anaitwa wapi?
Thank you. Niko poa kabisa.
Mambo yanaenda.
Yeah,
By the way umepoa sana.
asante.
Stage ndio hiyo Wasafi Festival, nafikiri for the first time hapi unaenda ku showcase, unaenda kuonesha balaa. Umejipanga vipi kwenye hilo?
Sasa kwenye kujipanga hapo ndugu yangu, kwa kweli niseme tu nimejipanga vizuri, kwa sababu competition ni kubwa. Kumbuka mimi ndo kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo naomba Mungu anisaidie nifanye vizuri zaidi. Yes.
Hii ni mara ya kwanza pia kwako na unapata experience ya wasanii wengi, kina Platnumz hapa, sijui kina Chege malejendari pia wapo katikati, kina Mr Blue. Pengine zikaifungua njia na ma collaboration na makazi na nini. Umeiwaza hiyo ukichukulia kama fursa labda
Yes, na nimeitumia vizuri. Yes, nimeitumia vizuri tayari. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi kuhusu hilo.
kwamba kwa leo tu tayari ushatengeneza mazingira?
Yes, kwa sababu hizi opportunity huwa hazitokezi kila siku. Kwa hiyo ukiipata lazima uitumie, kwa sababu kuna siku utakumbuka, oh, nilikutana na fulani alafu imetoka hii. Yes.
Sound yako watu wengi wa